Kwanza Wamachinga, siri ya Ubungo hapa hatubaguanagi. Mama lishe machinga, mtembeza vitu machinga, mwenye meza machinga. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo akina mama nao walivyoongea swala mama ntilie tusiwapuuze. Sawa sawa, eh? Nao ni waanga, wakiondolewa nao wanaondolewa. Na wakina mama wamesema wakienda mawasiliano kule kidogo biashara inakuwa nini? Tunakubaliana hiyo? Sasa niwaambie jambo la kwanza rahisi kuliko lote na akina mama lishe. Kwenye huu mradi watu wote tutaondoka, lakini hawa wajenzi jana walituambia mama lishe wabaki kwa sababu hapa kuna wafanyakazi 5,000 wanahitaji wale. Sawa sawa. Kuna wafanyakazi wangapi? Wanatakiwa wanywe chai asubuhi, mchana wale, jioni wataenda kula kwao. Sasa hizo kazi watafanya watu gani? Fursa sio fursa. Sasa kama ni hivyo, wakina mama lishe, nimuombe mtendaji kata. Naomba mtendaji kata uje hapa tukutushe mzigo. Ili sio la meya na mkurugenzi, ila mtendaji kata. Baada ya kubaini mipaka, kaeni na wajenzi wa mradi huu. Semeni mama lishe wajenge vibanda vyao wapi, ambapo mafundi watakuwa wanaenda kwa ajili ya nini? Kwa kama kuna sehemu wanapisha, lakini nyinyi mpange kwamba hapa watu wapika chakula, mafundi wao wanafanya nini? Kwa hiyo la mama lishe hilo nimelimaliza. Nije la pili, la mawasiliano. Wamachinga oye! Mawasiliano, nyie ndo mliniomba mimi niwapeleke pale. Na mnakumbuka mawasiliano panakuwa na vigogo walijigaia yale maeneo, mnakumbuka? Mimi nikanunua kesi nikawapora vigogo nikawapa Wamachinga. Swala la kuwapeleka mawasiliano mnatakiwa kidogo mjipongeze nyie, sio la kulaumu. Sasa niwaambie watakaoenda kukomaa pale mawasiliano, na kuna Wamachinga mawasiliano wamekomaa wapo, si ndio? Sisi wengine tumekuja rodi na tukasema mliokuja rodi hatuwaondoi, kwamba hii rais kasema kila mtu ajibanze ruksa, mawasiliano yabaki, wa rodi yabaki. Mpaka leo hii serikali wanatuomba eneo, ndio imekuwa sehemu ya kutuondoa nini rodi. Lakini waliokomaa pale mawasiliano, kuna bonge la barabara linajengwa, magari yote ya dati yatakuwa yanaenda mpaka mawasiliano. Sasa hii mawasiliano tunasema hakuna mzunguko wa hela, lakini mnajua terminal pale Ubungo mabasi kuna vunjwa pale, kuna barabara inapita nyuma inatokea mawasiliano. Acha hii Sam Nujoma, kuna nyingine kubwa inatoka pale mawasiliano inakuja kutokea pale stendi ya mabasi, ili mabasi yote ya dati yanapeleka abiria wapi? Ruti mnaongelea nyinyi ya magari ya shamba tu moja imeondoka, lakini pale walipoondoka stendi ya shamba tumeongeza pale ruti za Kawe, tumeongeza ruti za Bunju, na kila siku Sumatra tunaomba waongeze ruti. Kwa hiyo maana yake atakomaa mawasiliano, iko siku atashekelea, kwa sababu wateja watakuwa wamepelekwa na miundombinu fanyaje imemfuata.
Katika hii njia hii four ways yetu hapa kuna maeneo ambayo tayari mkandarasi ameshaweka alama kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi wa ujenzi wa FLYOVER. Nadhani nimeshaona pia kuna zile mbao za mkandarasi mmeziona eh? Sasa ombi langu kwenu, na mimi ndio mkurugenzi wenu, tunataka Ubungo iwe wilaya ya tofauti Tanzania. Ile FLYOVER ikishawekwa hapa, naamini fursa zitakuwa ni nyingi na zitapunguza ajali ambazo ziko katikati hapa kwenye Ubungo. Nadhani mnaelewa, ajali ni nyingi sana hapa. Sasa ombi langu kwenu ni ninyi, tumekuja kuwaomba kupisha kwa amani. Kama alivyosema mstahiki meya hapa, hatukuona haja ya kubeba polisi kuja na mabomu ya machozi. Tumeona njia nyepesi na ya kiungwana ni kuja kuzungumza na ninyi, kuja kuzungumza na ninyi, kuwapa faida ya mradi huo mkubwa. Na naamini ninyi machinga wa Ubungo ni machinga waelewa sana, mnaelewa nini maana ule mradi. Baada ya kuzungumza na ninyi, mpishe kwa utaratibu. Lakini mimi ambaye ni mkurugenzi wenu, na mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais alipokuwa Mwanza alitoa tamko kuhusu machinga, si mnakumbuka? Mnakumbuka? Ehe, kwamba unapowatoa machinga sehemu fulani waandalie wanakwenda wapi. Sawa sawa eh? Kwa binafsi nimeshaandaa sehemu ya kuwapeleka ambao mtataka kwenda, kwa sababu naelewa kuna wengine wanataka kwenda, Wengine wana maeneo yao kama Mstahiki alivyosema, na mimi na eneo linaweza kubeba machinga zaidi ya 2000 3000. Nina eneo nimeshaandaa kwa wale ambao watakuwa tayari. Tusikilizane, si ndio tunakwenda huko, mbona mna haraka?
Anataka kukimbilia hawa.
Ubungo oye! Ubungo oye! Msikimbilie kwanza, ndio tunapandaa. Haya. Kwa hiyo tumeandaa sehemu ya kuwapeleka kwa wale ambao mtataka kwenda mahali hapo. Sawa sawa. Kwa wale ambao mtataka kwenda sehemu nyingine, ruksa kama alivyosema diwani wa eneo hili husika. Binafsi nadhani mnaelewa wote pale mawasiliano, si ndio? Pale mawasiliano kuna sehemu tatu, tusikizane vizuri. Sehemu ya kwanza ni stendi, sehemu ya pili ni soko, sehemu ya tatu ni open space kubwa, mnaielewa. Sehemu ile tunaifanyia clearance, tunaisafisha. Zoezi la kusafisha limeshaanza leo, panasafishwa. Kwa yeyote ambaye atakuwa sawa kwenda pale, nafasi zipo nyingi, mnaweza kuingia wote pale mkafanya biashara.
Mimi kama mama lishe niko hapa Ubungo, nashangaa si niendee wapi, kwa sababu mawasiliano biashara hamna. Nilishaenda kule hamna hata biashara. Hapa nilipo mimi mjane, sina mume na watoto na wajukuu, nategemea biashara mantilie hapa ndio watoto wangu wale nao wasome. Leo mimi nitaendea wapi? Manzese wamejaa, kila sehemu wamejaa, mawasiliano hamna biashara. Mimi nitaendea wapi babangu? Na wasikilizeni nyinyi.
Ya, kiukweli sisi wafanyabiashara wa Ubungo hili imekuwa ni tatizo kwa sababu kwa maeneo ya Ubungo kiukweli kama maeneo ya mawasiliano hivi biashara imekuwa ngumu. Kwa sababu hata walioko kule biashara wanalalamika hamna biashara. Ina maana ukija kuangalia mfano kwa maeneo mengine kama Manzese nafasi zimejaa. Ukienda kule wanakuambia oh, tupoze nini na nini, afu ndo biashara inakuwa tena hamna. Umeona? Hili imekuwa ni tatizo kubwa sisi wafanyabiashara wa Ubungo.
Mimi nilichokuwa naomba, kwa sababu tu kwamba ni TANROADS wana pointi zao, pamoja na kwamba tuko na meya, tuko na viongozi wa serikali, huu ni mradi mzuri. Mwisho wa siku tuwekee zile pointi ambazo wafanyabiashara watapita, kwa sababu tunategemea watu wanayepita na barabara na wanayepanda kwenye magari na wanayeshuka. Lakini ikiwa kuna mawasiliano hamna biashara, hatuwezi kwenda kule. Lakini kama hapa kuna watu wanashuka na kupanda kwenye biashara, hatuamini kwamba hapa hawatapita watu, watu watapita, na mwisho wa siku tutaweka biashara huko, hata kama ni pembezoni mwa ukuta. Mwisho wa siku utapata 200, watoto watakula, wataenda shule na kila kitu.
Moja ya sehemu tuliopeka mawasiliano, watu walirudi barabarani kwa sababu kule ndani uwanjani palikuwa hapajatengenezwa, mnakumbuka? Sasa mkurugenzi, tunapoongea sasa hivi greda liko kule linasawazisha eneo kwa ajili ya nini? Na ombi la pili kwa ajili ya mageti, ule uzio wa katikati wa sokoni kuingia uwanjani, mkurugenzi anaukata ili watu waingie kule uwanjani. Na mwenzetu Mchina tumemuomba atujengee mpaka paa la kivuli, ametukubalia. Huyu anajenga FLYOVER. Sasa tupewe nini jamani, watu wa Ubungo? Wale popote kambi ruksa wa mawasiliano, mazingira yameboreshwa. Tukibaki tuonekana wakorofi, si ndio? Wale wazee wa kukomaa hapo nimekosea? Mambo nimeweka vizuri, si ndio?